Mimi sijawahi kufika hapa.
Mashabiki sasa hivi tuna hali tete na tuna majonzi tulipofikia, kwa sababu tangu mwanzo hali wewe mwenyewe unashuhudia, mwanzo wa msimu kabisa mimi nilizungumza. Umeona bwana, hii Simba yetu inapoelekea hatutoboi. Umeona viongozi wakaona kama sisi labda mamluki, machawa, labda tunapewa hela na engineer. Yaani engineer aache kazi zake huko aje kunipa hela mimi? Hana kazi. Umeona, lakini nilikuwa nazungumza ukweli kwa sababu ya mapenzi ya timu yangu. Kwa nataka timu iamke mapema. Lakini wametulia viongozi wanatudharau sisi. Yaani hiyo ni dharau kutudharau sisi mashabiki. Kwa sababu kwa nini sisi tunazungumza afu hamvitilii maanani? Alafu mnaona kabisa hichi kitu cha point. Msimu mzima tumeharibu. Haya. Basi huko mwanzo tulikuwa tunazungumza haya, kwenye dirisha dogo mnaenda kuchukulia ni kina nani sasa? Waenda kuchukua kwa dirisha dogo, hakuna watu ambao mmetuletea, ambao unajua labda atatubadilishia mambo. Na dirisha dogo tungepata watu, tungekuwa tunapindua meza na ingepinduka kweli kweli. Kabisa. Tungeleta watu, meza ilikuwa inapinduka hii. Tena ilikuwa inapinduka haswa, lakini ndio hivyo tumeenda kuchukua watu ambao hawana impact kwenye upande wa wachezaji. Viongozi wenyewe ndio hao na akili zao ndio zimeishia hapo. Tafuta watu ambao akili zao zimemove kutoka hapo kwenda.
Hivi kusimamisha timu unajua sio kitu kidogo. Kusimamisha timu mpaka ije simame iwe Simba. Usichukulie usajili huu mwakani wewe utakuja kufunga tena. Yaani kusimamisha timu ujipange mdogo wangu. Simba itakuua. Yaani angalia mimi mlivyoniweka eda miaka 4 nilikuwa najipanga baada ya engineer kuwa rais. Unaona Yanga ilivyo. Yaani wewe mpaka uje usimame uanze kucheza vizuri, sio leo wala sio kesho, jihesabie miaka 8. Huu ni mpira, yani kusimamisha kikosi mpaka kisimame. Nachukua ubingwa mara ya kwanza mara 8 mfululizo. Yaani wewe uongozi wako huu unarudia tena. Fukuza. Ndugu, mimi ninachotaka niseme.
Hapa tunatoa Mangungu, tunatoa Try Again. Alafu unajua mimi nina wasiwasi. Unajua yule ipo siku ile Shabalaka atasababisha tuende tukacheze taarabu. Mimi nina wasiwasi na kitu kama hicho. Tunatoa Shabalaka, tunatoa Mangungu, tunatoa Try Again. Yaani pale kubakia Ahmed Ally na supporter wanaomsaidia Ahmed Ally na tajiri Mo abaki.
Ona
Labda kama kuna tajiri mwingine. Alafu na kingine, wanachama.
unajua
Tupate nguvu ya kusajili wachezaji wenye akili, wachezaji wenye nguvu. Pesa iingie katika klabu ya Simba. Wanachama, mimi nakwambia, hali na kuhakikishia hapa, shabiki yoyote ambaye anajua mimi ni shabiki, ni mwanachama wa Simba, nimeichangia mwaka huu timu yangu, wakifika 300 au 400 mimi nahama Dar es Salaam.
sasa
Dar es Salaam hii nahama. Wakifika 400 walioichangia Simba, da nahama. Hakuna mwanachama. Kadi za wanachama ziko wapi? Tutafuteni kadi za wanachama tuchangie timu yetu.
mimi unasikia? Mimi naleta utani wa mpira. Nimenyanyua kombe la ligi ya ndani. Wewe nenda ukachukue kinu cha kutwangia kisamvu unyanyue.
Sawa.
Kweli, yani kachukue kinu cha kutwangia kisamvu unyanyue.
Matusi ya shetani, matusi haya.
Hilo ndio kombe lako. Alafu mimi na kibarua unajua na Azam.
Baba Raibat, matusi haya.
Na nina kibarua na Azam. Wewe unataka kuniambia Azam na Yanga atachukua kikombe ni nani? Chef kwa akili yako, alafu na mimi nikwambie.
Hapo kuna Faisali na Aziz Ki, uongo?
Ah, naongelea nani Zanzibar.
Ah. Na sasa ndio hivyo wale jamaa mpaka sasa hivi washaanza bato, wana bato.
Wewe unaona ni nani hapo? Kwa pira la Yanga unavyoliona.
Ah, hiyo mechi itakuwa ngumu kwa sababu hata Azam yuko moto.
Sio ngumu, hauna ugumu kwe. Hauna ugumu. Mimi nabeba kombe la FA.
Kweli?
Niweke hadi.
Weka.
Niweke hadi.
Weka.
Wea.
Oa, mimi mwenyewe ndo nitakuminya.
Ngoja kwanza. Subiri.
Chaji huku inakata jamani.
Nini?
Mimi ndo nitakuminya.
Ah, mimi namaliza la mwisho.
Ah, weka hadi.
Mimi naweka hadi. Nani Azam akiingiza kikosi chake, akachukua kombe la FA. Naomba washabiki wa Simba ataponiona na William akiwemo na huyu akiwemo, wanunue viwembe, wanitoe kipande cha pua hiki. Yaani wakikate kabisa. Na serikali ya jamhuri iliyotuletea amani na mpaka leo inatuletea amani. Hilo swala la mipira siingilie. Wewe usiponikata na kukata wewe utakuwa muoga.
Mimi nakukata.
Asante.